Mwenzako mwambie tuko duniani mahali pa wabaya na wema. Kule mbinguni kutakuwa ni wema tu. Hatutahangaika kama tunavyohangaika hapa. Ila mwambie mwenzako lazima uwashinde.
Lazima uwashinde.
Lazima uwashinde. Nikiletewa wagonjwa kuwaombea ofisini au hapa kanisani, nikigundua asili ya ugonjwa huu ni kulogwa, tatizo hili ni kulogwa, ninasikia furaha, maana iko ndani ya uwezo wangu. Tatizo lile liko ndani ya uwezo wangu. Nataka ujisimamie kiroho. Sala ya Bwana lasema will not want, hatutahitaji kitu, will not want kwenye sala ya Bwana. Nataka ufike mahali ujisimamie, ujitosheleze, ujiweze. Wale wenzako wakikuangalia waone yule mtu anajiweza kiroho, unajiweza kiroho. Acha kulialia, pigana. Mtu dhaifu kuna vile miti kadhaa utaviona kwake. Nikafundisha na mmoja akasema ni mtu anayependa kuhurumiwa hurumiwa. Ah, jamani, oh, yani ahurumiwe. Ukishaona mtu anayependa kuhurumiwa hurumiwa hurumiwa hurumiwa, huyo ni dhaifu. Kwa kama uko hapo unapenda kuhurumiwa hurumiwa, jua ndio tabia za mtu mdhaifu. Katabia kingine ni mtu anayependa kusaidiwa saidiwa. Mimi mtu akinisaidia nasikia aibu. Mtu dhaifu hupenda kusaidiwa saidiwa. Katabia kingine mtu anapenda kulalamika lalamika. Kaka yangu ni mbunge, lakini mimi maisha yangu ni haya. Kawe mbunge wewe, si ni yeye ni mbunge? Kwani ni wewe mbunge? Ndugu zangu wana hela lakini hawaniangalii. Ndio maana hukuwaga na hela, maana wewe ni dhaifu. Na ndio tabia yako hiyo, ndio maana hela zikugomea. Yaani hawaniangalii, angalia ndugu zangu ni matajiri lakini mimi nina shida, ndio maana uko hivyo. Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu nayaweza mambo yote.
Kwa jina la Yesu. Nayaweza mambo yote.
Kanyaga chini, sema nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anayenitia nguvu.
Nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anayenitia nguvu.
Katikati ya watu wenye nguvu na mimi nitakuwepo.
Katikati ya watu wenye nguvu na mimi nitakuwepo.
Amen.
Amen.
Mimi nataka wewe usaidie, usisaidiwe. Nataka wewe uhurumie, usihurumiwe. Amen. Watu waseme yule kaka ana huruma, sio anahurumiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakapofika hapo, Yesu atajivuna na wewe. Yesu atajivunia wewe. Mimi nataka Yesu afike mahali katika silaha zake za kwanza anazozitegemea amweke Naoke pale. Yaani katika silaha zake, katika kesi nzito, mambo mazito, amtaka kupiga majitu, amuokote Naoke ajue ni mashine gani yake. Wangapi wanataka mashine gani ya Yesu? Sema Baba, katika jina lako naomba unifinyange, unitengeneze, niwe mtu jasiri, mtu anayejiweza, mtu asiyeshindwa, mtu anayeweza mambo yote.
Baba, katika jina la Yesu naomba unifinyange, unitengeneze, niwe mtu jasiri, mtu anayejiweza, mtu asiyeshindwa, anayeweza mambo yote.
Amen. Naomba ufungue akili yako kwa sababu nazungumza maisha yako na yangu. Mtu ambaye ana uhakika na Mungu atafika pasipofikika. Usiogopeshwe, ogopesha. Usitishwe, tisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka uwe na mamlaka ambayo, uwe na nguvu ambazo tunapoendelea kuishi hapa duniani usikie furaha kuwa mwanadamu. Kuna watu wanakaa wanasema, yani kama sio uokovu mimi ningekuwa milionea. Hujawahi kuwasikia? Kama sio uokovu ningekuwa milionea. Maana yule mume wa mtu yule ningemkubaliaga, sasa hivi ningekuwa na RAV4 yangu. Eh?
Si ni sawa? Ni huyu Yesu tu. Yaani ile deal ile ningeipigaga sasa hivi ingekuwa na gorofa yangu. Ile rushwa ile ningeitoaga hata ya ngono, sasa hivi ingekuwa meneja mahali. Ni huyu Yesu tu. Huo ni upumbavu. Yesu wangu sio dhaifu hivyo. Anayefanya tusipate maisha. Ni sisi tu hatujamjua. Ni sisi tu hatujamfahamu. We hujamjua. Eti mtu akwambie bila rushwa ya ngono sikupi kazi, anakujua? We tutapita naye mpaka kwa kile kiti cha ofisi yangu. Ni nyie tu mnalegea legea. Yaani tutapita naye kwenye huo mlango alioukalia, anikute niko kwenye kile kiti nafanya kazi bila kujijua. Ni ile tu unakaa basi unasema tena hiyo ndio sababu unayotakiwa uende naye kwa Mungu. Baba, ilikuwa nipate hii kazi lakini wewe anasema hivi, anataka kunizuia. Sasa wewe ulisema ya kwamba hakuna atakayetuzuia kwa ajili ya jina lako. Wewe kesho kutwa huko kule ndani anakushangaa. Umeingiaje na wewe hujui? Lakini kwa watu wasiofahamu utashangaa, haya basi afadhali nikose kuliko mdhalishe. Sikosi. Nyie watu mnakuwa wadhaifu sana. Afadhali nikose kwa ajili ya Yesu. Unaikosaje? Utakula nini na watoto wako? Yesu alisema tukose ndio wokovu. Sikosi ile kazi kwa ushetani wa mtu, naipata na Yesu, na anachotaka apate. Dada mmoja akamwambia, baba, ile kazi ulioniambia yule meneja amesema anataka rushwa ya kitu fulani. Nikamwambia mkubalie. Mkubalie, mwambie utampa. Baba unasemaje? Si anakuambia mwambie afu uingie kazini, usitoe kwanza. Kubali kwanza uingie ka. Akakubali ila hajatoa. Usitoe kwanza, mwambie uingie kwanza. Alafu akaingia kwanza. Alivyoingia kwanza akamwambia, sikiliza, nimwambie hivi, ukinichezea nitaenda ustawi wa jamii, unataka kunyanyasa kijiji, nitakusemea ukinichezea. Basi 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 basi, usiseme popote basi. Yupo kazini mpaka leo. Shida nyie ni wazembe. Nyie ni wazembe. Eti kama mtu ni kafomeni tu, ni manager tu, unatishika. Lazima utumie akili kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako haribu boti. Amen. Wangapi wako tayari kuharibu boti tuendelee na maisha? Kuna vitu ambavyo vinabeba watu, vinawasogeza watu zaidi kwenye maisha yetu. Watu wanatukaribia mno, wanatukaribia mno kwa ajili ya vitu fulani. Wanafanya mambo yasiyotakiwa kuyafanya. Na nikasema kuliko tupigane nao, tupige vinavyowatia nguvu. Uchawi ni tendo la rohoni linalopitishwa katika mwili. Mchungaji, unayajuaje? Mimi nimeyajifunza. Nimejifunza njia 12 za uchawi, mtu anavyologwa, mambo yanakuwa. Ilibidi nifanye hivyo kwa sababu ndio kazi nafanya. Unajua mimi napigana na uchawi kila siku na mashetani. Sasa kama kazi yako ni kushindana na shetani kila siku, sasa umfahamu. Adui usiyemjua ameshakushinda. Ila adui unayemfahamu ni dhaifu kwako. Kwa hiyo nimejifunza, kila leo najifunza, naangalia mtu analogwaje, mtu anaharibiwaje, nyota zako zinaibiwaje. Sasa katika kutafiti kwangu nikagundua kumbe siwezi kulogeka bila kitu kabisa. Yaani siwezi kulogeka bila kitu kinachoshikika kabisa hiki. Hiki lazima mchawi atumie kitu ndio atakuloga. Yaani bila kukupa maziwa ukanywa yakawa kwenye tumbo lako, hajakuloga. Haja? Jamani, kweli si kweli? Nimetafiti katika kazi ya deliverance ninayoifanya, nimeona tukizuia viumbe, vitu vinavyofanywa kwa ajili ya kumpitisha shetani, tutawachelewesha mpaka wafike tulipo, tutakuwa kule. Tutawachelewesha. Kuna watu mnawaona kule njiani ni nusu watu nusu shetani, ni wanadamu wa kawaida, Ila ni nusu watu nusu shetani. Unawatambuaje? Hiyo tutafundishiana baadaye. Walizaliwaje? Walizaliwa kwa makusudi ya kuzimu. Mimba zao, baba zao, teknolojia ya kuwazaa ni ya shetani. Hawa ndio ambao wanaweza kuwa wana uwezo wa kuoa. Ndio wale unasikia saa nyingine mtu amelala usiku, ninaota kama nafanya tendo la ndoa, nikiamka nimechafuka, naota. Jini hana mwili, jini hana mwili. Kwa hiyo ni watu wa ajabu hawa. Kumbe kuna wajinga ambao yani wanaweza wakawa wamelogwa mpaka hata kutembea hivi, ukimwona unasikia unavutiwa tu anavyotembea. Maana kuna kazi duniani. Yaani kuna jini yuko kwa miguu tu, mtu akitembea hivi unatamani ile miguu yake anavyotembea. Unakula miguu wewe. Akitembea tu namna hii. Mwingine tukipaswa tusema, wewe acha, sisi tulikuwa kwenye meno, akismile tu hivi watu wanampenda. Tulikuwa kwenye meno. Nyie mnacheza eh? Kuna watu wamenunua vitu vya masikio, vitu vya meno, vitu vya macho. Mtu akucheki tu namna hii unatamani kumfuata. Kumbe kuna mtu kiko hapa. Pointi yangu ni nini? Mashati, viatu, vitu. Kwa ndio maana nikafundisha kuna aina ya vitu visivyo na uhai. Si ni sawa? Cha kwanza. Cha pili nikasema kuna vitu vyenye uhai lakini visivyo vya mlogaji au mlogwaji, yani wanyama. Nikasoma Warumi sura ya 8, viumbe navyo vinatamani kufanya nini? Pointi ya tatu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nikasema ni vifaa vinatokana na mlogaji au mlogwaji. Na sasa nataka nimalizie ni pointi ambayo inayotokana na vitu vilivyo ndani ya mlogaji au ndani ya mlogwaji. Sio nje, sio nguo yako fei, ndani yako wewe. Yaani kuna kulogwa, njoo. Kuna kulogwa, mtu analoga mtu au anakuloga kupitia kitu chako kilicho ndani ya mwili wako. Huo uchawi sio wa kawaida. Na kama kuna watu wa namna hiyo, deliverance zao ni nzito nzito. Sio kwamba Yesu haziwezi, lakini nzito nzito. Yaani hii nywele yako imenyofolewa na mtu anayo, au yeye una kitu chake ndani yako. Ndio pale unakuta watu wanachanjwa, watu wananyolewa, watu wanalishwa vitu au vitu vyao vinachukuliwa. Nikakufundisha Jumapili, utakuta mtu kwenye vimisiba ni mtaalamu sana wa kumkarimu sana kwenye vimisiba, ana halaiki ya watu wanaitafuta. Utakuta umelala, thank you, asante. Umelala unashangaa unachanjwa. Unachanjwa. Unashangaa unaota ndoto unakula, lakini ukiamka tumbo limejaa kabisa. Tumbo limejaa. Unashangaa kuna nguo yako ya ndani haipo. Haipo. Ukiamka unakuta kweli haipo. Alafu unakaa tu, unakaa tu, nguo ya ndani haipo, we unakaa tu, unasema shindwa, shindwa. Angeshindwa hangeichukua. Mimi ni mkweli. Yaani alo brother Msofe, mwanaume akisha kunyoa huyo usimwambie shindwa. Shindwa imzuie asikunyoe. Mnanielewa lokole? Unaamka asubuhi unasema shindwa, hizo nywele zitamsaidia nini? Nataka kuambie akisha kuwa na nywele zako ameshinda. Kwa hiyo kama ameshinda, ujue unaenda kupigana na mtu aliyeshinda tayari. Kwa ujipange, ujipange. Kushindwa ni namna ambayo asiweze kuchukua nywele. Glory to God. Maana Biblia inasema utajikwaa ila huta. Sasa wewe uko chini pale, unaambia mtu umeshindwa na uko chini pale. Baraka. Biblia inasema utajikwaa hutaanguka. Tayari uko pale chini.
Maandiko yanaeleza wazi kwamba tutateseka sana kwa ajili ya kukosa maarifa. Baada ya Mungu kunipa elimu hii, nimeweza kujipangia namna ya kulala na namna ya kuamka. Kuna watu wanafikiri wanalala au wanapelekwa walale ili matumizi yao yakamilike. Yaani wewe unafikiri unapenda kulala, hupendi kulala. Ni kwani inabidi uende uwe kitandani ili watu watumie vitu vyao. Ikishafika saa tatu tatu unakufa tu wewe. Unalala. Jamani, msipige nataka nikapumzike mapema. Kumbe unaambiwa na yule babu, alo, ukiwa umekaa kaa tufanye kazi zetu, nenda kaulaze huo mwili tuanze kazi zetu sisi. Kwa sababu ukiwa uko macho, nafsi yako kutumika ni kazi sana. Mpaka mwili ukilala, nafsi yako inatumika mazima mazima. Kwa hiyo ile unalala tu hivi ni kwamba watu wanakuja wanachukua mzigo mzima wote, wanaenda kuoperate kazi zao kwa nguvu sana, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Ndio ile unamwamsha mtu unakuta sio yeye kabisa. Yaani unamwamsha mtu, unamwamsha Ana dakika 10 na ngapi mpaka aseto. Hapo ni kwamba watu wanaambia leo mwachie ile mwili limeamka kule bwana, kuna watu wajinga. Rudi na wewe. Alafu unarudi ndio unakaa sawa, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Jaribuni, we jaribu kwa watoto wako, kama mimi nakudanganya. Jaribu kwa watoto wako, jaribu kwa mke wako, jaribu kwa mume wako, utaona. Ila ukitaka ujue huyu mtu analala yeye na kuamka yeye, hata vibration tu itamuamsha. Hata vibration tu ya simu. Drrrr, ya kwanza, drrrr, ya pili. He is there, oh she is there. Lakini ukiona mpaka mtu kikiki kikiki kikiki, jua hapo ni kwamba watu wafanye malipo dukani, chenchi urudishe chenchi za watu. Kama ni ulikuwa unajenga uoshe masafuria watu, mabeleshi ya watu yasugue, yaoshe, usije ukaacha vitu vya watu vichafu. Alafu ndio uje. Ndio ufanye nini? Ndio uje, utatuachiaje kazi zako huko? Kama ulikuwa ni waiter mahali, ondoa vyombo haraka, kabidhi nini? Kabidhi mahesabu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Wangapi mnataka kuishi maisha yenu?
Amen.
Wangapi mnataka kurudi?
Amen.
Unajua hichi ninachokisema ni cha ajabu sana wewe. Cha cha ajabu sana. Na haya ninayofundisha yafanyie kazi. Nishakuambia una kitu cha ajabu. Siku kina operate kama kilivyoumbwa. Nyie ni watu wachache kwenye hili taifa. Sio kama unanielewa. You are the few person in these nations. Yaani hawa vijana sasa hivi ambao wanatakataka kuwa na nafasi na position kwenye taifa hili, na wewe njia yako ingeshafunguka unataka kwenda kabisa hivi. Umeelewa? Ila ng'ang'ana na we hivyo hivyo. Na we hivyo hivyo hivyo, ng'ang'ana. Sawa. Tukifika mahali pa kuishi sisi, hatuhitaji msaada wa mtu. Kwa naambia mtu mmoja, eti watu wanaambia wewe angalia sasa ukifunguliwa utapata nini? Nani atakusaidia? Huyo babako. Nikamwambia sikiliza, wanakudanganya. Yaani ukiwa wewe huhitaji msaada. Huhitaji msaada. Wanangu, Yesu ametuumba sisi hatuhitaji msaada. Tunajitosheleza. Unanielewa? Tunajitosheleza. Na ili ujue unajitosheleza, kwa nini wanakufuatafuata? Hawana maisha bila wewe. Wao ndio hawana lolote, na ndio maana wanakufuatafuata, wanafuata nyota zako, akili zako, wakuache uone. Mwambie mwenzako wakuache uone. Watakuwa wanakuona tu vumbi namna ile. Vumbi namna. Na sasa wakatae, wakubali, lazima watuache. Nani anaamini hivyo? Nani unajiona wanakuacha? Nani anakasirika anataka wamwache? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Nataka nikujengee hasira, naongea maneno ya kukupa hamasa zaidi ya kukusomea Zaburi 23 ambao umesikiza tangu Sunday school. Nakupa vidokezo na vibwagizo vya maisha ili uelewe ya kwamba haya maisha haya hakuna atakaye kusaidia, ni wewe mwenyewe uamue useme Musa alipokuwa mtu mzima akasema sitakula chakula cha ikulu, ndugu zangu wanateseka, mimi si wa kulowea kwa Farao, ila sisi tuna baraka za Ibrahim katika maisha yetu. Mimi si wa kulishwa lishwa huku ikulu, bali tuna Bwana anaweza kuleta mana tukala. Maandiko yanasema akaondoka kwa Farao, akaondoka ikulu, akaenda nyikani. Mungu alipoona yale maamuzi akaja akamwambia Musa, Musa, kwa kijiti kinachowaka moto, akamwambia nimeuona moyo wako, umekataa hamburger, umekataa mayai, umekataa nyama, nataka nikupe mzigo sasa. Nenda sasa wewe Musa, nenda kawaokoe. Maisha ya Musa yanaanza kufanya kazi sasa. Ameikataa ikulu, nataka na wewe kwenye familia yako kataa. Simama mahali pa ajabu, sema hapana, haiwezekani, sisi hatuko hivi. Glory to God. Ukiamua wewe inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati ulipowadia ikawezekana. Musa akaanza kwenda kwa Farao kusema, Bwana tuacheni, tumesoma vitabu kwamba tunatakiwa tuwe huru, tuacheni. Farao akasema hapana, akasema lazima mtuachie, tunaenda. Wakisema hamtaenda, wasema tunaenda. Bwana ndiye Musa, fanyeni hivi, Haruni fanyeni hivi. Wakagoma, ila siku ya siku wakasema njoni muende, njoni muende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njoni muende. Wakaambia lakini muache. Akasema hatutaacha hata kwato, ukwato wa mifugo yetu, tutaenda. Na mimi nataka katika jina la Yesu usimwache mtu nyuma. Tunaenda, nasema tunaenda, hakuna atakayetuzuia. Tunaenda. Mimi naenda mpaka na wajukuu zangu, siendi mwenyewe. Yaani mimi nataka nitengenezee maisha ya wajukuu zangu, sio watoto wangu. Watoto wangu nimemaliza. Nataka nitengenezee maisha ya wajukuu zangu. Maandiko yanaahidi mpaka kizazi cha 4. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka kizazi cha 4. Nataka wanaokuja nyuma wasiteseke. Na ndicho ninachokiona. Nilikuwa na pastor namuonyesha viwanja vyetu kule Njiro leo. Nilikuwa namuonyesha leo, akacheka, akashangaa. Okay, wewe kufahamu ni haya nayoyaona ni ya kwako. Nikamwambia natengeneza maisha ya kizazi kinachokuja, kisiteseke, kisihangaike. Na ndio maana leo sieleweki wakati mwingine. Ni Pentekoste ambaye unahitaji kidogo uwe kama kichaa, ambaye una kajengo kama haka, alafu unawaambia watu unataka ukajenge kanisa. Hata hivyo Mungu awabariki kwa kunielewa. Kwa Pentekoste. Mungu awabariki kwa kunielewa. Kwa sababu nitakiwa mnivutie vi break fulani hivi. Hivi upasa na yeye. Hivi upasa na yeye. Yaani kweli zile sadaka zetu pale nataka tuziache. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu nimeona mbali. Nimeona mbali. Vifaa vyao tukivizuia, alo utaishi maisha yako kabla parapanda kuja. Sasa nimesema vifaa vinavyotoka ndani ya, nikakusomea andiko Jumapili kwamba alisimama mfalme akatikisa maini kwenye njia panda. Yalikuwa maini ya nani? Biblia haikueleza ni ya kwake au ni ya nani, lakini jamaa alitikisa maini njia panda. Hakuweza kuiloga Israeli mpaka akasema njia panda. Amesimama njia panda ardhini na akatikisa maini. Sasa sijui aliyetuloga sisi alifanya nini? Alitikisa nini? Nywele? Alitikisa ngozi? Alitikisa nini? Sijui. Lakini tunataka kama ana maini yetu aachie. Kama ana nywele zetu aachie. Kuna mabaka yanayowekwa kwenye mwili wako, maeneo ambayo macho yako hayawezi kuona. Kwa mfano, unaona Pastor Moses hawezi kuona hapa. Sawa eh?
Hawezi kuona maeneo haya hapa kuna mabaka ambayo yanaweza kuna kitu tu alama ikaota kwenye mwili wako ambayo haikuwepo, hukuwa nayo, lakini alama hiyo ikatokea tu, ikatokea, au moto fulani ukatokea katika maeneo ambayo si rahisi sana yakashtukiwa. Yanatumika kama madhabahu za kuleta roho za kigeni kumtesa mtu. Hili limetokea mara kadha wa kadha kwenye maisha ya mtu. Kama kitu cha namna hii kinaweza kutokea kwako, ufanye nini? Kama mtu ana damu yako, ufanye nini? Kama mtu ana nywele yako, ufanye nini? Hiyo ndio somo linaloendelea. Sawa? Ndio somo linalofanya nini? Ufanye nini? Kama mtu amekulisha chakula kiko ndani yako, ufanyeje? Ufanyeje? Kama mtu ana nguo yako, ufanyeje? Kama mtu ana kiungo chako katika nafsi. Sasa tuliza kichwa. Kiungo chako katika nafsi. Kuna kiungo katika mwili na kiungo katika nafsi. Mtu ni vitu vitatu: structure, nafsi na roho. Si sawa? Mwili huu ni wa damu na nyama tunauona, ila kuna mwili wa roho unaoitwa nafsi usionekana. Yaani huyu bwana anaweza akatoka hapa akasimama hapa hivyo hivyo alivyo. Ukiwa na jicho la roho ukamwona Moses yule pale. Naeleweka? Naeleweka? Nitatoa mfano. Mtu mmoja alikuwa amelala anataka kufa. Akasema, baba, nilijiona nimenyanyuka, nimeacha mwili wangu, niko juu juu. Si sawa? Alafu ghafla nikasema sitaki kufa, nikarudi kwenye mwili. Yule aliyekuwa juu juu, ukipewa macho ya kumuona ni yule yule Moses. Anafanana hivyo hivyo, ila mwili usioshikika. Mnanielewa eh? Kuna mwili usioshikika ambao wachawi ndio wanaondoka na miili isiyoshikika. Akija hapa anapita, maana ana mwili usioshikika. Mnanielewa? Huo mwili huo ndio original. Huo usioshikika, huo ndio original. Huo ndio Mungu anaotambua. Huo usioshikika huo ni wa kule. Huo ni wa ule ujiuji uliotokana na mama na baba, ni hii kitu hii. Ule ujiuji ukipatikana, Mungu anauleta ule Moses sasa aliyemkusudia kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Anaingia kwenye ile ujiuji, anakaa pale. Ule ndio ule mwili, anaishi pale. Akiishi pale, wachawi, waganga, mashetani hayaogopi huu, yanaogopa ule. Maana ule hukutoka kwa Warioba, ule umetoka kwa Bwana. Ule ndio unabeba kitengo kinachoitwa karama, nyota, uwezo wa kiutendaji, uwezo wa kufikiri. Wote tuna vichwa, lakini hatunafikiri kama Moses. Kwa nini kuna Moses ambaye sio likichwa hili? Sasa wanaona, wakiona watu sasa, kale kanyamani kafupi, lakini mambo yake achana nayo kale. Ni kafupi lakini mambo yake. Kwa nini hakatambulishi kwa huu? Kanatambulishwa kwa ule. Na huu ndio Yesu alisema tunatengenezwa, kumetengenezwa kwa mbegu isiyoharibika. Na nataka nikuambie, huu mwili wa ndani huu ukiuachia nafasi haupigwagi, haushindwagi. Utatetea huu wa nje, utalinda huu wa nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utashangaa ili mwili la nje linapigwa na magonjwa, wa ndani unasema sitakufa bali nitaishi. Mamlaka ya Bwana yanasema inaulinda mwili wa nje. Hebu mwambie mwenzako katika jina la Yesu Kristo, Sema katika jina la Yesu Kristo, nyanyua mwili wako wa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Na ndio maana Paulo, Petro wanapiga kelele kila leo, wanasema jamani, enendeni kwa roho, enendeni kwa roho.
Nyanyua mwili wako wa ndani.
Kwa nini wanasema hivyo? Ukienenda kwa mwili umeshapigwa, ukienda na mwili wa ndani wewe unayeweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, na mwili wa nje unalindwa. Nataka ufike mahali mtu anakakuku kake mahali anakachinja, wewe uchomoke huku ndani. Haleluya. Uchomoke huku ndani. Ukishasikia jina lako linatajwa, uchomoke huku ndani. Roho wa Bwana akupe kuona visivyoonekana. Uchomoke huku ndani, uende umwambie, wewe kajogoo, wewe ni kwa kuliwa nyama, sio kwa kuloga maisha yangu. Nakataa wewe damu unayemwagika, hutaweza maisha yangu. Uchomoke huku ndani. Lakini sio kuka na chinjwa, umefungiwa huko ndani kwa kamwili, uko tu hapo. Mimi niko hapa nahubiri, lakini kuna watu nawazuia mahali. Nahubiri, niko hapa, lakini kuna watu nawazuia mahali huko walipo. Maana ningekuwa na matumizi ya hapa tu, ningekuwa natia hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka uendende hivyo, hutalogeka. Nitakufundisha mtu mwenye nywele zako aufanye nini. Pastor, sasa kama ameshakufa, ulikufa mwili, ulikufa mwili, tunaweza tukamvuta akaleta vitu vyako akaenda. Soma kitabu cha Samuel, umeelewa? Tunaweza tukamvuta akaleta vitu vyako akaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, nipe ufundi na maarifa ya rohoni, maisha yangu yasiteswe, nisiharibiwe, niwe na mamlaka, niwe na uwezo juu ya kila roho au kitu chochote au jambo lolote lililofanyika katika maisha yangu.
Nipe ufundi na maarifa ya rohoni, maisha yangu nisiharibiwe, niwe na mamlaka, niwe na uwezo juu ya kila roho au kitu chochote au jambo lolote lililofanyika katika maisha yangu.
Mtu yoyote aliyeshika maisha yangu mahali popote kwa kitu chochote aliyologa kupitia kitu kile, sema Baba, wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe una mamlaka, wewe ni Bwana wa mabwana.
Mtu yoyote aliyeshika maisha yangu mahali popote kwa kitu chochote aliologa kupitia, Baba, wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe una mamlaka, wewe ni Bwana wa mabwana.
Kila aliyeshika nywele yangu, aliyeshika mwili wangu mahali popote, aniachie,
Kila aliyeshika nywele yangu, aliyeshika mwili wangu mahali popote, aniachie.
aniachie. Nitakufundisha. Watavileta wakabidhi, utaamka asubuhi utavikuta. Imewahi kutokea. They will bring it back. Wataleta. Wao sio miungu. Wataleta. Hata hapa wananisikia. They will bring it back. Hallelujah. Watarudisha. Maana Biblia ilisema ataturudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Lazima watarudisha, kwa sababu tuliumbwa kumtumikia Bwana, hatukuumbwa kumtumikia shetani. Yaani haiwezekani mimi eti mhindi yuko mahali ana akili yangu, anafanya biashara. Hapana, atarudisha akili yangu, atarudisha maisha yangu. Atarudishaje? Nitakufundisha. Nitakufundisha. Na inawezekana. Mimi nimewahi kuombea nywele, mtu alinyolewa zikaletwa kabisa na karatasi, mtu akarudishiwa nywele yake. Nimewahi kuombea pete, mtu alichukuliwa pete yake ya ndoa ikaletwa dirishani ikarudishwa. Nimewahi kuomba Mungu akafanya nguo zikaletwa zikarudishwa. Najua unajua, nitakupa njia. Ile nguo ni yangu, ile suruali ni yangu, zile nywele ni zangu, mimi nitaingia kwenye nywele zangu. Alafu wataona huo moto utakaomwakia. Si ni vyangu? Mwambie mwenzako si ni vyako. Si ni vyako. Na ulimwengu wa roho unaheshimu utambuzi. Ulimwengu wa roho katika vitu vinavyoogopa ni mtu kujua. Kujua. Alo, wakishajua umejua. Ni wadogo hivi. Ni wadogo hivi. Wana raha ukiwa hujajua. Sasa sio nakupeleka ujue. Wakishajua umejua. Sasa hivi mikono ina. Maana ukishajua unapata haki. Amen. Wapo malaika wamekaa pale na majini yamekaa pale, watu wanaangalia tu mchezo. Yupo mchawi, yuko pasaoke. Sawa? Alafu wanakaa wanaangalia, sema oh, amejua, okay, okay amejua. Alo nyie, mna nini tena?
Bado hajajua, bado hajajua kile, bado. Basi malaika nao wanatulia. Nao wanatulia. Hiyo roho ni pa ajabu sana. Usipojua unaweza ukawalaumu. Usipojua unaweza ukawalaumu. Watu wa rohoni wanajali kanuni zao na kanuni zao ziko wazi. Hawaoverlookuni. Ndio maana watu ambao msamuelewi unaweza kusema kwani Mungu hakuona? Mungu hukuona, Mungu aliona. Tatizo ni sisi wenye mwili tulisababisha Mungu atulizwe mahali. Mungu afanye nini? Malaika watulizwe mahali. Alafu mifumo ya rohoni inaheshimiana. Mifumo ya rohoni inafanya nini? Yaani malaika na majini wanakutana kila leo, ila hawapigani hata kule. Kupigana kwao ni sisi tusababishe wapigane au wasi. Wao hawana vita. Vita yao ilishaisha. Vita iko kwetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wanaangalia tu kwamba Paul Kangajaka ameonewa, ameonewa, ameonewa. Kangajaka ameonewa, ameonewa. Ameonewa. Malaika wako ameonewa, ndio malaika ameonewa. Majini yule ameonewa, ndio watu wetu wamemuonea, wachao wamemuonea, Paul Kangajaka ameonewa. Lakini anajua ameonewa? Hajui ameonewa, malaika wametulia. Akishaanza kusema hapana, mimi sitaki, malaika tupo na yeye, tupo na yeye. Hawapigani vita ya Kangajaka, bali wanamtia nguvu kupigana. Ndio kazi yao. Malaika wapigani vita ya wanadamu, bali wanatutia nguvu. Yesu aliposhindana sana, malaika alikuja tu kumtia nguvu, hakuja kupigana. Anayetakiwa apigani nani? Wale mnaosema nimemwachia Mungu, yani ilijaribu nimemwachia Mungu. Umemwajiri Mungu wewe? Mungu amekuachia wewe mwanangu. Pigana, pambana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako hata kama huna hela, sema una hela. Amen. Sema una hela. Ni mgonjwa, sema siumwi. Mnanielewa wanangu? Unachukiwa, sema sichukiwi. Napendwa. Huna thamani, sema nina thamani. Hujavaa vizuri, sema nimependeza. Mnanielewa? Ukifanya hivyo, wapo malaika walio katika aina ya beauty. Unajua kuna malaika walio kwenye vitengo vya beauty. Hamja kuona mtu anapendeza, unashangaa siku hizi nini? Umefukula nini? Mbona unapendeza hivi? Kuna malaika wa vitengo vya beauty na kuna majini ya vitengo vya beauty. Amen. Akisha kuingia wewe au ukipita unawakawaka tu. Wapa sema hebu ibu yeu. Yaani unawakawaka, umeiva. Umeiva ukiangaliwa. Lakini kuna wengine malaika wa kukuzeesha. Ukionekana namna hii we ni mzee tu. Mtoto mdogo, lakini ukionekana umezeeka. Yapo majini ya kuzeesha. Sasa katika jina la Yesu, malaika akurudishe. Na ni andiko Daudi anasema ujana wangu, ujana wenu urejeshwe kama tai. Unataka hiyo hutaki? Mmeona wachawi wakifa ovyo? Sikanatembea mpaka na mkongojo. Alafu wapendwa, yule mchawi unamuonaga yule bibi mchawi anavyoishi. Wana malaika wanaofanya waishi. Ndio maana mimi nitatabiri. Kuna mtu mmoja akasema, haya huyo okay ametushinda, tumkadirie. Huyu tumkadirie. Basi ana miaka 50 mbele ya kuishi. Tumkadirie tu, anakadiria na miaka labda 50 mbele ya kuishi. Tumkadirie. Kwa hiyo mwaka fulani atakuwa hayupo Tanzania. Wajukuu zetu na watoto wetu watarudi kwenye mamlaka ya wajinga. Wanafikiri sisi hatutaacha wajukuu wenye nguvu. Wanafikiri sisi hatutaacha wajukuu wenye nguvu sisi. Wajinga, unankadiria miaka mimi. Na kama tayari kuna mtu amefanya chochote kwako, kwa mafundisho haya kimeshashindwa hicho kitu. Kimeshashindwa hicho kitu. Kabisa. Haiwezekani tuharibiwe. Maandiko yanasema ole wake anayeharibu, akimaliza ataharibiwa yeye. Ni wakati wao kuharibiwa. Sawa? Ni wakati wao kuharibiwa. Rabo kene moshaka baganta linaboina. Kaya masheke gente liraina mayanda. O rirabashinda mayanda la baba. Kara mosha. Kara mosha. Arabaganta. Oh.
Za watu. Naona kuna mtu amechanjwa msalaba kwenye kifua chake. Namuona mtu mwingine sehemu ya mwili wake iko mahali. Naona nyusi za mtu ziko mahali. Naona wengine nafsi zao ziko kwenye mashimo. Naona wengine wako kwenye vijiji vizito sana, vijiji. Yaani nakiona kijiji ambacho hakina nyumba ya bati. Wengine naona wako huko ni wakulima. Wengine naona wanakata katani. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Nisaidie.
Sema Jehova Jire, naomba unisaidie.
Jehova Jire, Naomba unisaidie.
Bwana wa mabwana, naomba unisaidie.
Bwana wa mabwana, Naomba unisaidie.
Nayataka maisha yangu.
Nayataka maisha yangu.
Nayataka maisha yangu.
Nayataka maisha yangu.
Nyosha mkono wako kwa Yesu, mwambie Baba, unapowazuru wengine usiniache.
Usiniache.
Sema sitaki kubaki kule. Sema Yesu, sitaki kubaki kule.
Yesu, sitabaki kule.
Natamka utamke hata rohoni, hata kama wanakuzuia mwilini. Sema sitaki kubaki kule.
Sitaki kubaki kule.
Sitaki kubaki kule.
Sitaki kubaki kule.
Achia watoto wangu.
Achia watoto wangu.
Achia familia yangu.
Achia familia yangu.
Nawataka watoto wangu.
Nawataka watoto wangu.
Nawataka. Nawataka.
Nawataka.
Achia watoto wangu.
Achia.
Achia familia yangu.
Achia familia yangu.
Achia vitu vyangu.
Achia vitu vyangu.
Achia akili zangu. Sema achia.
Achia.
Achia. Achia. Achia.
Achia.
Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Kila aliyekushika mwambie kuachie sasa. Mwambie kuachie sasa. Mwambie kuachie sasa. Achia sasa.
Achia Achia kwa damu ya Yesu.
Kuachie.
Achia, achia, achia nyota zangu. Kila aliyeshika maisha yangu, achia, achia, achia.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Achia kwa jina la Yesu. Achia marafiki. Achia marafiki. Achia kwa jina la Yesu. Achia watoto wangu. Achia, achia, achia.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, moto wa Yesu.